Tembo, wewe Tembo, Harmonize, wewe Bakhresa, Harmonize, kijana wa Kimakonde, uliaga umakondeni kuja Dar kutafuta. Kwanza awali ya yote, leo ni siku muhimu sana kwenye maisha yako, ndo sababu iliyonifanya nije kwako. Hongera, hongera sana kwa kuongeza namba kwenye umri wa maisha yako, Rajabu. Najua una mengi ya kumshukuru Mungu na kumshuhudia katika maisha yako pamoja na wazazi wako, lakini itumie siku ya leo kusamehe na kusamehewa kwa wale unaowakosea na wanaokukosea pia. Hivyo ndivyo maisha yanavyotaka. Pia ni kutoe hofu, juhudi zako zinaonekana mbele ya macho ya wengi, hazifichiki kama pembe la ng'ombe. Japo tunakudai jina letu sisi watu wa Kigoma, jina hilo la Harmonize ulilipata kwa yule kijana wetu wa Kigoma, lakini umelitendea haki na imani hata yeye asingeweza kulitendea haki kama ulivyolitendea wewe. Hongera pia kwa hilo. Historia ya maisha yako imekuwa ikiwavutia vijana wengi wenye hasira na maisha na kutokukata tamaa. Kwa pamoja tunasema never give up, kutoka Chitohori mpaka Dar, na kuwa moja ya watu maarufu wanaopatikana Tanzania wenye ndoto kubwa za kuitangaza Tanzania kidunia zaidi. Mungu akubariki kwenye hilo pia, usiokuwa na uoga kwenye uthubutu. Tujifunze kitu kutoka kwa Harmonize. Usiogope kumpoteza rafiki ambaye unahisi atakuchelewesha kukimbiza ndoto zako kwa kuhofia kesho atakuonaje. Utakuwa unajichelewesha mwenyewe. Lakini Rajabu, hebu tutoe gizani, umri wako sahihi ni upi? Maana nimeona miaka 32 na miaka 28. Tuchukue ipi na tuache ipi? Pia kile kitendo ulichodondoka miguuni kwa madam ni kitendo cha kuashiria upendo mkubwa sana kwenye gemu yetu ya muziki. Lakini tulikuwa tunakushauri tu mngejaribu kusameheana na Diamond, mna nguvu kubwa ya kuupeleka muziki mbali, na ilikuwa ni chemistry nzuri sana ambayo watu wengi wanatamani kuiona ikirudi. Kumbuka ile ngoma yenu ya Kwangwaru ni ngoma ambayo iliyofanya vizuri sana. Sijui kwa nini mnafikia huko, tutaipeleka vipi industry yetu kimataifa? Tunawahitaji bado. Hebu waza na hilo pia. Lakini ujumbe huu niliagizwa tu nikuletee kutoka Alvade Ramani. Hawa ni wabobezi na wachoraji wa ramani na pia wanasimamia mambo yote yanayohusiana na ujenzi. Karibu sana Thejinnaz Platform. Harmonize, mimi nikuache, enjoy siku yako.